Msikilizaji, karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo. Kumbuka kwamba hii hapa ni Lodness Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Siku ya leo tunaenda kuangalia mambo 10 muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu kwenye uzalishaji wa sabuni ya maji. Tukianza moja kwa moja na jambo la kwanza, lazima uwe na slesi. Na slesi hii jina lingine huitwa Texapon. Na kazi kubwa ya slesi ni kutoa mapovu au kuzalisha mapovu. Kwa lile povu ambalo unaliona kwenye sabuni ya maji linatokana na slesi au Texapon. Lakini pia sehemu nyingine unakuta wanaita ungarol. Kwa hivyo vyote ukikuta wameandika slesi sawa, ungarol sawa, lakini pia kama wamekuandikia slesi vile vile ni jina lake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna chumvi. Na chumvi ambayo inafaa hapa ni ile chumvi ya mawe. Kuna chumvi za aina nyingi, unaweza kukuta kuna chumvi ambayo imesagwa tayari, lakini wewe tumia chumvi ya mawe kwa sababu chumvi ya mawe inakupa matokeo mazuri zaidi kwenye uzalishaji wa sabuni yako kuwa bora zaidi. Na chumvi ya mawe inaleta uzito, lakini pia inakusaidia kupondaponda au kusaga ile slesi au Texapon kama tulivyoona. Jambo lingine, lazima tuwe na sulfonic acid. Kazi kubwa ya sulfonic acid ni kutusaidia kutakatisha. Mfano ile sabuni tunayozalisha tunaenda labda kudekia, kufulia nguo, kama tunavyofahamu kwamba hii ni sabuni ya maji ambayo ni multipurpose liquid soap. Kwa hiyo tunapo apply sulfonic kwenye hii product yetu, tunategemea kwamba sabuni yetu ikafanya vizuri katika swala zima la kutakatisha, aidha katika kudeki au katika kufulia. Na hii sulfonic acid, msikilizaji na mtazamaji wetu, ndio ile ambayo huwa inatufanya kuvaa vifaa kinga, kwa sababu hii hapa ni acid na ni kali. Kwa hiyo unapokuwa unai-apply au unapokuwa unafanya uzalishaji wa sabuni yako, lazima uvae vifaa kinga. Kwa lazima uvae gloves, lazima uvae maski, lazima uvae pia koti, lazima uvae buti kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tunaendelea. Lakini pia ingredients nyingine ya nne, lazima tuwe na soda ash. Kazi kubwa ya soda ash ni kutusaidia kuneutralize ile sulfonic acid. Mfano, tumeona kwamba hii hapa ni acid, lakini tunapoenda kuzalisha bidhaa yetu, ni namna gani tutafanya ili hii acid isimwathiri yule mtumiaji ambaye anaenda kutumia sabuni yetu. Kwa lazima tu apply soda ash kwa ajili ya kupunguza yale makali ya sulfonic acid. Kwa hiyo sulfonic acid hupunguza makali kwa kutumia soda ash. Kama hautatumia soda ash, epuka kuzalisha sabuni kwa kutumia sulfonic acid. Maana yake ile acid itaenda moja kwa moja kwa mtumiaji na itaweza kumwathiri yule mtumiaji wa ile sabuni. Lakini pia jambo lingine muhimu la tano ni perfume. Tunafahamu kwamba sabuni nyingi huwa zinanukia, na kile kinachonukia huitwa perfume. Na hii perfume kwenye uzalishaji tutaenda kuona kwenye video ambayo inakuja. Perfume ni kitu pekee ambacho kinatusaidia kupata marashi kwenye ile bidhaa. Mfano, kuna perfume za aina nyingi. Kuna lavender, kuna strawberry, kuna yomo, kuna bulgam na perfume zingine nyingi kama vile orange na kadhalika. Kwa hiyo muhimu sana kwa wewe ambao unazalisha au ni mara yako ya kwanza, unaweza ukajiunga kwenye madarasa yetu pia kupitia hizo namba ambazo zinaonekana hapo kwenye display, tukakupa utaratibu wa kuingia kwenye mafunzo ukaweza kujifunza hatua kwa hatua ni namna gani ambavyo unaweza ukazalisha bidhaa yako na ikaleta matokeo ambayo ni mazuri. Kwa perfume unaweza ukaangalia kulingana na matumizi yako, aidha wateja wako wale ambao wanaenda kutumia ile product yako. Jambo lingine ambalo la sita, lazima uapply rangi kwenye product yako. Japo sio lazima kwa wale ambao wanatengeneza dishwash, manake kwamba wanatengeneza sabuni za kuoshea vyombo, wale wanaweza wakaepuka kuweka marashi, lakini pia wanaweza wakaepuka kuweka rangi. Kwa hiyo unaweza ukaamua usiweke rangi au usiweke perfume kama sabuni yako ni maalum kwa ajili ya kwenda kuoshea vyombo. Lakini kama ni kwa ajili ya kufulia, kudekia na kunukia vizuri kwa matumizi mengine, unaweza ukatumia pia kama hand wash, lakini pia hapo lazima uta-apply rangi. Na rangi ziko za aina nyingi, kuna blue, kuna kijani, kuna njano, kuna gold na rangi zingine zile ambazo wewe utapenda kuapply au wateja wako vile watakavyopenda. Jambo lingine tunakuwa tuna glycerin. Kazi kubwa ya glycerin, glycerin hutusaidia kwa yule mteja wetu anayetumia sabuni yetu. Unakuta baada ya kumaliza kutumia sabuni mikono inapauka au ngozi inakakamaa kulingana na vile ambavyo alikuwa ameshika ile sabuni. Lakini ukiapply glycerin kwenye sabuni yako, yule mteja wako hatapata athari zozote zile za kupauka mikono, kwa sababu glycerin ni kama mafuta. Kwa hiyo hatakutana na mipauko yoyote. Hata wakati wa kufua mikono yake haitachubuka kwa sababu kutakuwa kuna ulaini ambao unasababishwa na glycerin. Jambo lingine, lazima pia uwe na CDE. CDE Hii ni zao ambalo linazalishwa kutokana na nazi, zile nazi movu zinakamuliwa, zinachakatwa, zinaingizwa kiwandani, kisha zinatoa product ambayo inaitwa CDE. Iko jamii ya glycerin, lakini yenyewe ina color ya gold. Kwa hiyo pia hutusaidia kupata ule uangavu wa ile sabuni, lakini pia kuleta ulaini kwenye ile sabuni yetu. Lakini pia CDE huwa inatumika kama soap booster. Kwa hiyo inaongeza ubora wa povu kwenye sabuni yako. Na jambo lingine, lazima tuwe na citric acid. Unaweza ukatumia citric acid, lakini pia unaweza ukatumia DMDH. Na hizi zinatumika kwa sababu gani? Hizi hapa zinatusaidia kuhifadhi sabuni yetu iweze kukaa siku nyingi au miezi mingi zaidi pasipo kuharibika au kuleta athari yoyote ile kwa mtumiaji. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, lazima sabuni yako tumia alkatu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwa ajili ya uzito. Na kumbuka kwamba wateja huwa wanaangalia mambo matatu kwenye sabuni yako. Jambo la kwanza ni uzito wa sabuni, jambo la pili ni povu la sabuni, na jambo la tatu ni marashi yale ambayo unaya-apply kwenye product yako. Kwa hiyo karibuni sana Lodness Enterprises kwa ajili ya mafunzo mengine zaidi. Unaweza ukasubscribe, unaweza ukatutext WhatsApp pia kupitia hizo namba ili uweze kujifunza zaidi ujasiriamali. Kwa karibuni sana.